Hospitali ya Mkoa wa Dodoma General imejipanga kupunguza adha inayoikabili jamii katika masuala ya afya kwa kuendelea kutoa matibabu lishe kwa watoto wenye utapiamlo mkali inayojumuisha chakula, dawa na kuandalia sehemu ya michezo kwa ajili ya uchangamshi.
Pamoja na kwamba Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Dodoma inatoa huduma mbalimbali za kutibu, pia tuna tiba lishe, tunatoa matibabu lishe. Tunatoa matibabu lishe kwa watoto wenye utapiamlo mkali, hii ikijumuisha na kutengeneza chakula dawa kwa ajili ya watoto hao, lakini pia tumeandaa sehemu ya michezo kwa ajili ya uchangamshi kwa watoto hao. Tunafanya tathmini ya lishe kwa hao watoto, lakini pia tunatoa elimu ya lishe na jinsi gani vyakula ili wanapoenda nyumbani wasirudi pia na tatizo lile lile. Tunawaambia wazazi watoto wale mara ngapi na wale aina gani ya chakula. Lakini sambamba na hilo, sio tu kwa watoto wenye utapiamlo mkali, lakini pia kuna watoto wenye shida mbalimbali kama selimundu, watoto wenye matatizo ya moyo, watoto wenye matatizo ya kisukari, lakini pia watoto ambao wanapungukiwa damu. Tunawaelekeza vyakula mbalimbali kula kutokana na matatizo yao. Lakini pia tunawashauri wamama ambao wamejifungua watoto njiti ili waweze kutoa maziwa ya kutosha kwa ajili ya unyonyeshaji na vyakula gani wale kwa ajili ya kuweza kuwabusi watoto wao kupata afya njema.
Tunakuwa tunatoa elimu katika kliniki. Kwa mfano kliniki mojawapo ya internal medicine ambayo ni kliniki ya magonjwa ya ndani. Huwa tunawaelimisha kuhusu ulaji salama na jinsi ya kuandaa vyakula na tunawatengenezea ratiba za chakula kwa wagonjwa wa kisukari, ugonjwa wa moyo na presha. Huwa tunawatengenezea ratiba na tunawaelekeza ni vyakula gani ambavyo havitakiwi kuliwa ili waweze kukaa katika hali iliyo salama. Na tunazunguka mawodini, tunaangalia wagonjwa na tunawaelekeza wagonjwa ambao wanahitaji lishe zaidi. Kwa mfano wagonjwa hao wa kisukari wakiwa wamelazwa mawodini, na wagonjwa wa moyo na wa presha na wagonjwa wenye maambukizi. Tunawaelekeza ni vyakula gani watumie ili viweze kusaidia katika kufubaza ile athari ya dawa katika miili yao. Huduma hii ya lishe inapatikana masaa 24 kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili katika wodi namba 12 ndio ofisi ambazo tunapatikana zaidi. Wito wangu kwa Watanzania na wafanyakazi wote, tujitahidi katika kuzingatia lishe bora ili tuweze kuepukana na magonjwa yasiyoambukiza kama kisukari, presha na ugonjwa wa moyo, kwa sababu hivyo vyote vinatokana na kutokula vyakula vilivyo salama.